Mtazamaji wa TUSTV, ni kukaribisha katika kipindi chetu cha michezo na burudani ambacho kinaruka kutoka hapa mtaa wa Ugweno, Tandika, Temeke, Dar es Salaam. Kubwa leo tunaangazia michezo, mchezo wa ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, michezo ambayo inachezwa kwenye dimba la Tandika Mabatini, Temeke.
Na nini siri ya mafanikio?
Kipute cha ligi daraja la tatu limekuwa kivutio kwa mashabiki wanaofika katika uwanja huo kwenda kuangalia burudani la kutosha, lakini kubwa, mwalimu wa timu ya Kigamboni Soccer Academy anatiririka na kushuka akisema kwamba
Majina anaitwa Coach Hussein Salim Sefu Rupia, ni kocha wa Kigamboni Soka Academy.
Na ndio. Ushindi wa leo umeonekana kwamba ni thabiti kwako kabisa na umeonyesha furaha ya hali ya juu. Labda nini siri ya mafanikio?
Kwanza malengo ni kama yanaenda kutimia so far. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na ushirikiano kutoka kwa viongozi na wachezaji na wana Kigamboni kwa ujumla, ndo matunda yake ndo haya unayoyaona. Nawashukuru sana viongozi wa timu yangu.
Ni mchezo wako wangapi
Huu ni mchezo wa nne. Tumecheza michezo minne, tumedraw miwili, tumeshinda miwili. Tuna pointi 8.
na bado kuna michezo mingine?
Umebakia mchezo mmoja ili kumaliza hatua hii.
Unawaahidi nini mashabiki wa Kigamboni Soka?
Wasiwe na wasiwasi, wawe na imani na timu yao. Tunaenda kwenda hatua inayofuata na Mwenyezi Mungu akijalia tunakwenda hatua ya fainali ya kuwa mabingwa, kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam katika mabingwa wa mikoa.
Labda mchezo ujao unacheza na timu gani?
Mchezo ujao tunacheza na Faru Dume.
Farudume.
Ya, tunacheza na Faru Dume ambao yeye leo kapoteza.
Tayari umewataja Farudume. Je, una uhakika kwamba kuwapasua?
Mtu yote anapoenda vitani, kitu cha kwanza huwa anawaza kushinda, kushindwa huwa inatokea. Mimi na uhakika na vijana wangu naamini na tutaenda tukafanya vizuri.
Nishukuru, naomba rudia majina yako.
Kwa majina naitwa Hussein Salim Seif Rupia.
Asante. Nikiripoti kutoka dimba la Tandika Mabatini, Temeke jijini Dar es Salaam, Ismail Mangola wa TUSTV. Nikiripoti kutoka dimba la Tandika Mabatini, Temeke jijini Dar es Salaam, Ismail Mangola wa TUSTV.